Maji na kitu hoi baadaye kidogo na banana. Na hiki kipimo ndio nilipima Sekou Toure, nilimpelekea hiki.
Segetura.
Tuna
Ya, wakati wa dozi ya pili. Sio ilikuwa iko wiki.
Ilienda hapo Sekou Toure, maana alinipima cha kwake kile kidogo ikaonyesha sana. Nikamwambia hivi vipimo vya siviamini mimi. Akazi kazi, nikamwambia akaniambia utavipata wapi hizo vikubwa? Havipatikani. Nikamwambia mimi nitavipata. Nilikuwa najua iko nyumbani, ndio nikamwambia ngoja nikanunue. Ndio nikamletea. Akanipima ndio ikaonyesha hivi.
Bi mkubwa, una kipi cha kuniambia? Maana ndio tumeonana sasa. Una swali lolote, una wazo lolote, una question yoyote hivi kwa lugha nyingine ya kuniambia?
Shida yangu mimi ni kupona.
Shida yako ni kupona tu. Haya.
Hivi kama ulivyoeleza mzee, nimetumia dawa.
Hawa. Safi, nivumilie kidogo nitakupokelea.
Nimemaliza dozi ya kwanza nikapima, mstari bado uko mwingi.
Ina maana hiki kipimo na hiki zina utofauti, hiki na hiki.
Sasa picha ulipiga vibaya, ungepiga vizuri. Si unaona hata rangi ni tofauti. Rangi, muundo ni tofauti.
Hiki ndio Hiki alipopima ikasoma hivi, ndio nikambishia nikamwambia mbona nimepima mimi tarehe 8 mimi sijaona hii nini inatoka wapi hii tena, nina maana nimeambukizwa. Ndio akachomoa hiki kipimo akapima ikaonekana hivi, ilikuwa tarehe 13. Naona alipopima hivi, yani yeye alishangaa alisema, kwa nini sasa inakuwa hivi? Basi nakupa wiki ngapi? Nakupa wiki 2. Basi tukakaa, nikaja kuleta sasa kipimo tena, kuja nikuonyeshe hicho sasa cha tarehe 20. Sote hizi huwa nakutumia ile kuwa umebanana kuangalieki. Nikiangalia hapa. Haya, tukapima 27 hiyo. Naona? Hapo hapo. Naona?
Sawa.
Sasa ndo akaniambia tena akakazana kabisa, wewe ndio unatakiwa nikuanzishie dawa. Nikamwambia hapana, subiri kwanza. Alikuwa hajui hapa nilipimia Hindu.
Hindu.
Hindu mada hapo.
Oh.
Sasa hiki kidogo kwa nini kenyewe hakifutiki? Kuna mara moja tu nilipima kikawa nimekosekana kabisa, hakuna. Hii ya tarehe 8 nilipima mwenyewe haikuonesha. Ya tarehe 8, ngoja niangalie hapa. Tarehe 8 mwezi wa 4 nilipimia hiki kidogo, haikusoma. Hapa nilijipima mwenyewe hapa. Haikusoma. Kanaonekana kwa mbali sana.
Sawa.
Sasa ndio maana nilimuonyesha hiki kipimo sasa.
Lakini hivyo vipimo vyako vyote hivi nitumie kwenye WhatsApp.
Yote hivi nimeshakutumia.
Vyote. Anitumie tena, maana simu yangu nafutafuta, nitumie tena, itabidi nitoe darasa juu ya hilo.
Unaona kipimo cha kwanza hiki hapa, ya pili hiki hapa, hapa nilipima na hapa nilipima na hapa nilipima.
Yote
Sasa wewe una utaalamu zaidi, hebu zitume kwa wakati mmoja zote hizi.
Hizi Hapa suli huko kwenye simu ndo mwanzo hapo.
Nimeshafungua data. Hiki ni cha mama wakati anataka kuanza kutumia dawa alipima hivyo.
Cha kwako ni hicho.
Hiki hapa na hiki na hicho na hicho. Hivi mwana mama hapa.
Mama, wewe kuna 1%
Mm.
lakini kwa uzoefu wangu mimi
Mm.
vile vile sikutambui kama mgonjwa.
Mtambui kama mgonjwa.
Nitaeleza kwa nini sikutambui kama mgonjwa, na kama unaweza naweza kuacha nimeiflash hii, kama unaweza ukanipatia lita 2.5 za maji ya ndimu, kama unaweza ukaniletea leo, kwa sababu siku zangu hapa ni chache, ili nikutengenezee ni flash, lakini vile vile nakuachia miezi 3. Na miezi 3 ndo nitacheki. Kwa hiyo kama utapata leo, kesho nitakupa. Tukutane Jumanne kama saa 11 tupime, basi tumalize.
Ina maana maji ya ndimu atayapata wapi?
Mbona kuna mtu kaniletea? Si mwingine nilikuwa naye hapa lita 1, nimemwambia kakimbia sokoni kaniletea.
Anaenda kukamua.
Amekamua mwenyewe kwa ameniletea.
Lita inafika lita 2 baba.
Yeye kaniletea mbili kabisa.
Eh?
Kaniletea lita 2 hapo.
Sokoni zinapatikana hizo ndimu za kutosha kukamua lita 2.
Zipo nyingi tu.
Eh?
Zipo nyingi.